Performance.
Ngoja niulize swali tu, labda wenzangu mtanisaidia.
Sure.
Yanga wana timu ya ubingwa wa Afrika?
Na hapana.
For me naona wanayo.
Hapana.
For the time being, kwa sasa hivi, kwa msimu unaokuja, timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika Yanga hawana, lakini nilichomuelewa Bastarimba amezungumzia kwenye interview ya miaka 3 yao ya udhamini. Kwa hiyo kwenye kipindi cha miaka 3 kutengeneza timu it's quite possible, inawezekana kwenye miaka 3 wakajaribu.
Unajua nini? Mimi naona wanayo. Mimi naona Yanga wanayo timu ya kuchukua ubingwa. Tena hata msimu ujao wakitaka.
Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika,
Kwenye mpira hatuwezi kumaliza maneno, lakini kuna ugumu, yani ugumu ni kwa kiasi kikubwa.
Unajua ugumu hata wewe, yani I believe, yani ugumu upo kwenye kila kitu.
Lakini kwa mfano
Mfano tumerejea juzi tu Yanga alikuwa anamtoa Mamelodi. Kama ingetokea ile goli lingekubaliwa. Si ndio?
sasa, kwa mfano tunavyoingia kwenye michuano
Yanga msimu uliopita kakosa goli moja tu, si ndio? Kufuzu hatua inayofuata.
kwenda
Kuna sehemu tu Yanga wamestuck na pengine naona Abbas Tarimba kakiweka hadharani hapa kwamba kuna anajua ni kama anakupa kiongozi swali kwamba kiongozi, kama hujachangamka sana, kama medali za fainali zimekupa sana kichwa.
kuna ngoja, kuna kitu
kwamba uwanja wa kivita wa kuchukua ubingwa atakuwa ujue namna ya kucheza nao.
Umenielewa? Unajua hata Simba pia walijificha kwenye kivuli cha kufika robo fainali. Tutaelewana hapa. Lakini baada ya Yanga kufika fainali ya shirikisho, Simba waliona hii haiwezekani. Kuna kila sehemu kuna mtu anakuwa na comfortable zone. Hata Yanga wamekaa kwenye comfortable zone sana. Lakini timu wanayo.
Unajua ili ushinde ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao, kwa lugha rahisi ambayo haina kona kona, ni kwamba unawatoa RS Berkane, unawatoa Ahly, unawatoa Mamelodi, unawatoa Esperance de Tunis, unawatoa Pyramids, mabingwa watetezi.
Ahali Pyramids.
Vigogo hawa watano kwa tafsiri rahisi.
Pyramids msimu uliopita alikuwa na uwezekano kuchukua kombe.
No, unajua mimi ni
Yes.
Yeah, exactly.
tofauti kidogo. Ukiangalia uhalisia,
Tutadanganyana sana hapa.
sio lazima Yanga na haiwezi kutokea akakutana nao opponent wote kwa wakati mmoja, haiwezekani.
Wote watano in a series, of course. Of course.
Kwa sababu hata msimu ambao Young Africans katolewa na Mamelodi, alikuwa amembakisha Mamelodi Sundowns, kama angemtoa angekutana na Esperance, alafu alikuwa anakuja Ahly.
Esperance.
Kwa hiyo mimi point yangu kubwa haiko kwenye uwezekano wa Yanga kuchukua ubingwa. Mimi naangalia kwa sasa timu yao ilivyo na mashindano yalivyo.
Yes.
Ndio hicho kinachonifanya niamini kwa msimu huu hapana, lakini kwenye miaka 3 ambayo wanaudhamini na Bastarimba, naamini mimi wana uwezo wa kuitengeneza hiyo timu, kwa sababu hata yeye hajawapa pesa tu Yanga kwamba kwa sababu wana thamani wameitengeneza, amewapa kwa sababu anaamini pesa kubwa ina uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye usajili wa wachezaji.
Sawa.